Tunaendelea na somo letu. Somo letu linatuambia kwa nini uyapitie. Somo linasema kwa nini unapitia mambo magumu. Kwa nini unapitia mambo magumu, mabano majaribu, ikiwa Mungu amekuchagua. Kwa nini unayapitia mambo magumu ikiwa Mungu amekuchagua? Bwana Yesu asifiwe sana. Tulijaribu kuangalia vitu vingi sana. Tuliangalia pointi tatu mpaka jana, lakini leo tunaenda pointi ya 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa summary, pointi ya kwanza ilikuwa inasema nafasi ulionayo yaweza kukupitisha kwenye magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafasi ulionayo ya kibiashara, ya kiuchumi, ya kihuduma na vitu kama hivyo yaweza kukupitisha kwenye magumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pointi ya pili tulisema kwamba waweza kuyapitia magumu kwa sababu ya kupandishwa viwango vingine. Kwa waweza kuyapitia magumu kwa sababu Mungu anakupandisha kutoka viwango vya chini kwenda viwango vya juu. Kwa pia ukiwa unapitishwa, ukiwa unapandishwa hivyo viwango, waweza kuyapitia mambo magumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pointi ya tatu tulizungumza tukasema kwamba waweza kuyapitia mambo magumu ikiwa Mungu anakurejesha kwenye nafasi. Yaani umetoka kwenye nafasi. Mungu amegundua umetoka kwenye nafasi, anapokurudisha waweza kuyapitia mambo magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni pointi tatu ambazo tumeenda nazo kwa muda wote huo. Lakini asante Mungu leo ametupa pointi ya 4 ambayo inasema Mungu aweza kukupitisha kwenye magumu kwa sababu anataka kukutumia wewe kama chambo ili ajitukuze juu ya adui zako. Naomba nirudie. Waweza kuyapitia magumu kwa sababu Mungu anataka kukutumia wewe kama chambo. Yaani Mungu amekutumia wewe kama chambo. Amekuweka mbele, yeye yuko nyuma. Amekutumia kama chambo ili ajitukuze juu ya adui zako. Hiyo ndo pointi tunamalizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema mimi, Mungu ameniamini. Mungu ameniamini. Ndio maana amenitumia kama chambo kuaibisha adui zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna wakati mwingine Mungu anaweza akakutumia wewe kama chambo. Kuna baadhi ya adui zako ambao wanaonekana kama ni rafiki zako. Utawajueje kama ni adui zako? Lazima Mungu akupitishe kwenye magumu. Na anapokupitisha kwenye magumu, anakusaidia kujua kwamba je, nilionao ni rafiki zangu au ni adui zangu? Kwa sababu kwa kadri unapopitia yale magumu, wale ambao walikuwa ni rafiki zako wa ukweli watajitenga na wale ambao walikuwa ni adui zako wa ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi si unajua kuna mtu mwingine anaweza akawa anacheka na wewe, anafurahi na wewe, anakupa zawadi, unajua ni zawadi nzuri, kumbe imebebwa mavitu ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa Mungu akitaka kukutenganisha na hao watu, anakupitisha kwenye magumu ili akusaidie kuona kwamba yule Kajuni ni kweli ni rafiki yangu au sio rafiki yangu. Na kama sio rafiki yangu, kwa nini alikuwa anaonekana hivi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo lingine, katika kujitukuza kwake Mungu, kuna wakati mwingine anaweza akakupitisha kwenye magumu ili pale unapopita wale adui zako wakikufuata wanaishia pale. Historia ya adui zako inaishia pale. Si kama unanielewa? Ninatamani leo adui zako waliokuwa wamepanga mipango mibaya kwa chambo ambao Mungu ameifanya kwako wakaangamie kwenye njia unayoipitia kwa jina la Yesu aliye hai.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hatutamani kuona adui. Kama ni mpango wa Mungu kuona kwamba hatuvuki na adui zetu, tunatamani adui zetu wakitufuata kwenye njia ile ile ambayo wao walijua sisi tunafia hapo. Hatutafia hapo, watakuta sisi tumevuka ng'ambo ya pili. Lakini pale ambapo walitutegea, uwe na uhakika wao hawatavuka. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Kutoka. Kutoka 14 mstari wa 10 mpaka 31. Kutoka 14 tunaanza mstari wa 10. Tunaanza mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama wa Misri wanakuja nyuma yao. Unaelewa maana yake? Ina maana Mungu aliwatanguliza wana wa Israeli kwenye njia ngumu ili wale adui wafutike. Maana asingefuta adui za Israeli wangeendelea kuwafuatafuata. Kwa alifanya chambo. Wanyakyusa tunasema Mungu alifanya Israeli kama ulili. Unaelewa ulili? Wangapi wamewahi samaki? Wangapi ambao mnafahamu ndoano ya samaki? Sasa kule kwenye ndoano ya samaki, kama hujaweka chakula kwenye ndoano ya samaki, huwezi ukavua nini? Samaki. Kwa kule kwenye ndoano ya samaki lazima tuweke chakula ambacho kwa muonekano samaki anapoenda kwenye ile ndoano haoni mwiba wa ndoano, anaona ulili. Sio kama unanielewa? Anaona chakula. Anapokula kile chakula ndio yule samaki tunamngoa hapo, tunamtenga na maji. Na samaki akishatoka tu kwenye maji tayari anakufa. Kwa nini? Kwa sababu yuko nje ya empire yake. Kuna maadui ambao wako kwenye empire zao wanatusumbua. Mungu ametufanya ulili ili tuwatoe kwenye empire zao, wafie kwenye nchi kavu kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi Mungu ameniamini, amenifanya kuwa chambo ya kuangamiza adui zangu. Yale magumu yaliyosababishwa na adui zangu sitayaona tena milele kwa jina la Yesu aliye hai, kwa sababu Bwana yuko upande wangu. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea anasema hivi, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huku ili tufie jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. 13 anasema Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Hata kama una adui alijifanya ni rafiki, amekuja kukunyang'anya vitu kwa sababu ya mazingira magumu ulio nayo, usihangaike naye, msamehe kwa sababu hautamuona tena. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza, Musa anawaambia wana wa Israeli, anasema msiogope, huo ukuta mnaouona hamtauona tena, hao maadui mnaowaona hamtawaona tena, hao watu wanaowafuatia hamtawaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huwa tunasema ukishatolewa kuwa chambo lazima ujifunze namna ya kuenenda mbele za Mungu, kwa sababu Mungu anakutoa kama chambo kwa sababu anajivunia wewe. Sasa unataka ajivunie nani? Amekuamini. Sema mimi ni giant, mimi ni mtu mkubwa. Na ndio maana Mungu ameruhusu haya. Mungu hawezi akaruhusu mahali ambapo hapaamini.
Yaani akiona kabisa wewe ni regerege, hawezi akaruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nilikwambia katika Wakorinto anasema kila jaribu linakuja kulingana na uwezo wa nini? Wa mtu. Lakini hata pamoja na kwamba limekuja hilo jaribu, linakuwa na mlango wa nini? Wa kutokea. Kwa kama Biblia inasema hivyo, uwe na uhakika kwenye changamoto unayoipitia, hakuna changamoto inayodumu. Mungu amekufanya tu ulili kwa ajili ya adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza, ukisoma pale chini unaona vile Musa naye alivyomwendea Mungu akaanza kulia. Amewaambia wana wa Israeli, jitieni moyo, lakini anaenda kwa Mungu anaanza kulia. Mungu anamuuliza Musa, unanililia kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamshangaa Musa. Kwa nini anamshangaa? Kwa sababu anajua amemwamini Musa kuliongoza taifa la Israeli, amemwamini kwa sababu Musa, ukisoma maeneo fulani hicho kitabu cha Kutoka inaonyesha vile Mungu alivyomwamini Musa, akampa nafasi ya uungu. Akasema wewe utakuwa ni Mungu mbele ya nani? Ya Farao. Na Haruni atakuwa ni kama nabii. Sasa Musa anapolia, Mungu anashangaa. Mungu amekuamini, amekupa hiyo nafasi. Anataka adui zako washangae. Kwa wewe unapolia katikati ya watu, mbele za watu, Mungu anashangaa. Sio kama unanielewa? Yaani kulia mbele za watu ni utovu wa nidhamu, maana adui yako anajua amekupiga ngumi sehemu mbaya. Sio kama umenielewa ninachokisema. Yaani kwa adui zetu, hata kama tunaona wametupiga za uso, tunagangamara, hatulii. Kwa nini? Kwa sababu tunajua baada ya muda kitambo wataona. Wao walijua wametupiga, kumbe ile ngumi inawageukia wao. Wao walijua wametuchimbia shimo, tunaenda kufa. Wanashangaa sisi tunaondoka kwenye hayo mashimo, alafu yanageuka kwa ajili yao. Sio kama unanielewa sawa sawa. Biblia inasema waliotuchimbia mashimo hatutatumbukia, watatumbukia wao. Kwa hata kama kuna mtu amesema kesho utakufa, usihangaike na kauli zake. Sema sitakufa bali nitaishi ili nishuhudie matendo makuu ya nani? Ya Bwana. Wewe unapokiri hivyo, aliyetengeneza bomu la wewe kufa lazima limpitie yeye kwa jina la Yesu. Maana ndivyo neno la leo linavyotuambia. Lazima limpitie. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hayo tuliyoyapitia yanatuimarisha. Yanatuimarisha. Iko siku utaanza kushuhudia kwamba kuna siku mtu fulani alinifanyia 1, 2, 3. Alafu yule mtu ilitokea 1, 2, ndo Mungu anataka hivyo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa usilie mbele ya adui yako, hutaki kulia. Kuna wakati hata ukiona unasikia majonzi, toka nje, nenda sehemu fulani kajifiche, lia peke yako. Alafu ukirudi kwa watu sema mimi ni shujaa. Haleluya. Wewe unafikiri kwa nini watu wamejenga nyumba zina vyumba? Wewe hujaijiuliza? Nyumba zimejengwa, vyumba vipo pale kwa sababu ukilia mbele ya watoto, watoto nao wanaanza kulia wakijua maisha ni magumu. Kuna wakati hata kama maisha ni magumu, mtoto akija tunamwambia safari inaendelea. Ila tunapomsikiliza tunaenda chumbani kulia kwamba Mungu, nawavusheje hawa watoto wakati ninapita kwenye hii changamoto. Ukitoka hapo ukirudi sebuleni, watoto wanakuta wewe ni giant. Na ndio maana ukiangalia hakuna mtoto ambaye anamwamini baba mwingine au mama mwingine. Kila mtoto anamwamini baba yake, hata kama hana gari lakini ndo baba yake anamwamini. Hata kama hana nyumba ndo baba yake anamwamini. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya.
Adui yako akija sebleni, hata kama amezungumza maneno ya kukufedhesha, usihangaike kulia sebleni tena, msindikize vizuri kabisa bila shida. Lakini unapokuja chumbani unamwambia Mungu, how comes? Kwa nini imetokea? Sio adui amekuja unashika panga. Utukufu wa Mungu ni mkubwa kuliko mapanga tulionayo, kuliko vifaa vya vita tulivyo navyo. Na ndio maana ukisoma Warumi inasema adui yako usifanye nini? Usifanye nini adui yako? Usimjibu, usifanye nini? Usimlipe mabaya adui yako. Kwa sababu katika kuto kumlipa mabaya unakalia makaa ya moto ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Ninapapenda hapa. Biblia inazungumza inasema kwamba wana wa Israeli, Mungu akamuuliza Musa, una nini mkononi mwako? Mungu alipomuuliza Musa una nini mikononi mwako? Musa anamwambia nina fimbo. Ulicho nacho kinatosha kuaibisha adui zako, hata kama ni kidogo ni cha kwako. Haleluya. Musa hakusema nina boti wakati hana. Hakusema nina meli wakati hana. Kwa sababu hata angechukua meli singeweza kuwavusha wana wa Israeli wote. Ko chako ndo kinastahili kukuvusha. Chako ndo kinastahili kuaibisha watu wa karibu yako. Chako ndo kinastahili kuaibisha adui zako. Sio kama unanielewa sawa sawa. Musa anasema mimi nina fimbo. Anasema sasa, si umeona pale mbele kuna bahari ya Shamu? Anasema ndio. Na nyuma umeona kuna nini? Kuna jeshi la Wamisri, ndio. Anasema sasa nenda mbele. Anapoenda mbele, anashangaa Mungu anamwambia nyosha fimbo yako. Tatizo, unapita muda mrefu kwenye hiyo changamoto, unashindwa kuaibisha adui zako, umeshindwa kuamini ulicho nacho. Ulicho nacho chaweza kuaibisha adui zako, chaweza kufanya mageuzi ya maisha yako. Ulicho nacho chaweza kuwa sababu ya watu wengine kujifunza kutoka ulicho nacho. Kwa nini uazime nguo wakati una nguo? Hatuazimi nguo ili tupendeze, tuwafurahishe watu. Kama una nguo moja, vaa hiyo hiyo, ni ya kwako. Sio kama unanielewa sawa sawa. Hata kama umepita katikati ya watu wanasema huyu anavaa nguo hiyo hiyo, hata abadilishi nguo nyingine, lakini angalia, madam tu hainuki, hakuna shida. Si unaifua inaanika unavaa, kuna shida gani? Musa anamwambia nina fimbo. Mungu anamwambia nyosha fimbo yako, ulicho nacho chaweza kukuvusha na kuaibisha adui zako. Anaponyosha ile fimbo yake, anakuta ghafla zile pepo zinagawanya bahari. Mara bahari inaanza kugawanyika, na baada ya bahari kugawanyika, anakuta kwamba nchi kavu inainuka kutoka chini, inainuka juu kuwasapoti wana wa Israeli ili wapite pale waelekee jangwani. Na bahati mbaya sana, adui zao wana wa Israeli wanahangaika, wanataka kufuata mle mle ambamo wao jamaa zao wanapita. Sijui kama unanielewa. Siku zote adui yako hana macho. Unanielewa ninachokisema? Adui yako siku zote hana macho. Yeye anafuatisha unamopita. Na kama anafuatisha unamopita, una uwezo wa kumwangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapoendelea kufuatisha, wanaendelea kufuatisha, wanasahau kama Mungu amesimama kama nguzo nyuma ya wana wa Israeli, kama nguzo ya moto nyuma ya wana wa Israeli. Kwa ina maana kila wanapokimbia kuwakaribia, wanakuta wana wa Israeli wanaendelea kupiga hatua. Kumbe Mungu alifanya vile ili awazuie, awalete katikati ya bahari. Sio kama unanielewa? Kama vile ambavyo adui zako wanajua ameshinda, kumbe Mungu anawaleta kwenye bahari. Wao wanazungumza, wanaweka na sherehe, wanasema tumemkomesha, tumemtendea mabaya, tumemtendea jeuri. Wamekaa na vikao, wanakunywa na bia, wanasema amekoma, kumbe Bwana anawavuta. Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Adui zako wanakuja tu. Wanapokuja Mungu akufunge kinywa, alafu uone vile wanavyoteketea. Bwana Yesu asifiwe. Israeli wanapokuwa wamevuka kwenye ile bahari ya Shamu, Mungu anazuia matairi ya magari au magurudumu ya magari ya Wamisri wakiwa katikati ya bahari. Ndipo wanapogundua kwamba mbona magurudumu hayaendi? Alafu wanaona Israeli tayari wameshavuka. Sio kama unanielewa? Magurudumu hayaendi, wanaanza kupigwa butwa. Sasa tunafanyeje? Wako katikati, unapitaje njia usiyoijua? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wapo katikati, wanakumbuka habari ya kuwaachia wana wa Israeli waanze kurudi. Mungu anamwambia Musa, agano langu ni kutaka hawa adui zako walikuwa ni chambo, tunataka wafie hapa. Musa anaambiwa nyosha fimbo yako tuyarudishe maji mba. Haleluya. Na fimbo inanyoshwa, na baada ya ile fimbo kunyoshwa hakuna Misri aliyepona kwenye ile bahari ya Shamu. Na ndio maana hata mpaka leo inaitwa Red Sea. Sio kama unanielewa. Kwa nini inaitwa Red Sea? Kwa sababu zile damu za Wamisri ziliishia pale. Na Biblia inasema wana wa Israeli walikuwa wanashangaa miili ikielea ufukweni. Ile miili ya Wamisri inaelea ufukweni. Na ndivyo ambavyo utakavyoona miili ya adui zako ikiwa inaelea, ikiwa inaelea ufukweni, ikiwa inaelea ufukweni. Mungu anataka ajitwalie sifa kupitia wewe. Mungu anataka kuinuliwa kupitia wewe. Mungu anataka asifiwe kupitia wewe. Kwa anakupitisha hapa ili utukufu muendee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ambalo unatakiwa kulifahamu, ukiona vita imekakana, hamna njia ya kupita, huoni mpenyo, pamekakana kweli kweli. Nilisema ujue nini? Ujue wakati wa kuvuka umefanya nini? Sio kama unanielewa sawa sawa. Yaani ukiona waliokuwa rafiki zako ndio anasema tulijua huyu yuko hivi, huyu angefanya hivi, huyu angefanya hivi. Yaani watu ndio wamesimama. Kila unapopita unasemwa vibaya, kila unapopita maneno yametapakaa. Kuna wakati hata jamii zako zinatamani zifumbe masikio, lakini masikio hayawezi yakafumbika. Kwa nini? Kwa sababu ndio wakati wa kutoka umefika. Kwa sababu Mungu anataka ajitukuze. Wale wale waliosema tulijua ataangukia hapa, hao hao watasema hakika tumemuona Bwana wake akimvusha na kumpeleka alipofika. Simama kwa miguu yako.